Gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Romy Jons hapa.
Romeo.
Romeo.
Okay.
Romeo bwana, unajua huyu pia Romeo huyu ni mmoja kati ya watu ambao wanaaminisha watu kwamba Kajala kweli itakuwa amepelekwa na Wasafi Dubai kwenda kula bata.
Kwa nini?
Sababu amekuwa ni mtu wa karibu sana naye. Toka ameachana na Harmonize.
Si kwamba
Kipindi huko na Harmonize, unajua Romeo huyu Romy Jons alikuwa aendi ku comment kwa Kajala.
Yeah, so walikuwa ni kwa sababu na unajua wapo kwenye movie moja hawa. Wapo kwenye ile series gani hawa? Kuna series fulani hivi ambao unaona wako kwenye kompyuta simu nini?
Oh, yeah, kuna series inaitwa Inaitwa Kapuni.
Si Kapuni, sijui ni nini. Naona wote na kina Kajala wapo. Kwa hiyo itakuwa ndo maana yani alikuwa anaogopa kuja comment kipindi kile nanilia wakiwa na Harmonize kwa sababu Harmonize na upande wa pili hawapatani, lakini niona ni mwana kabisa, ni mshikaji wake nini. Sasa ndo maana si baada ya kusikia ameachana, Romy Jons anaanza kuja kwa Kajala kuwa anatoa neno mara moja moja.
Bwana Romy Jons naye ameamua kuja kucomment hapa baada ya Kajala kusema kwamba whatever you do, do it with all your heart.
Okay.
Kwa maana kwamba kwenye chochote ambacho unakifanya basi kifanye kwa moyo wako Kwa moyo wako wote.
wote.
Sasa baada ya kuandika hivyo watu bwana, si unajua tena wa Tanzania.
Yep.
Kwa hiyo unadanga kwa moyo wako wote. Kwa hiyo sijui nini nini kwa moyo wako wote.
Kwamba au ndo ile ya kwamba ya ambayo tumeelekezwa kwenye maandiko matakatifu, kama umeamua kuwa moto, Kuwa moto kwa moyo wako wote.
Kuwa moto.
Na kama ni wa baridi, kuwa baridi kwa moyo wako wote.
Kuwa Usiwe vuguvugu.
Usiwe vuguvugu. Kwa maana yake naye kaamua sasa kufanya kile anachokifanya ni kwa moyo wake wote.
Sio anafanya kama
Anajaribu sini afu anaacha, anafanya kwa moyo wake wote. Kama ni bata na anakula bata kwa moyo wake Wote, hata kama akishiwa hela yeye atajijua huko mbele.
wote. Romy Jons akaja akasema kwamba tushachoka sasa na kizungu chao bwana. Alafu akacheka akaweka emoji za kuchukia.
Kwa
Tushachoka na kizungu chao.
Nani za kizungu gani sasa?
Sio akina Paula, akina Kajala.
Akina Paula. Amemind.
Tushachoka na kizungu chao jamani.
Mtu ache. Kaja walikuwa wanamwambia, walikuwa niliona comment kwa Romy Jons alikuwa amepost akasema Ramadhani Karim, sisi tufanye kitu ambacho Mwenyezi Mungu anatuagiza. Wakamwambia na wewe wacha sasa kutoa comment zako zile short alafu za kuboa. Sasa ndio si ndio hizi hizi. Anaendelea.
Tushachoka na kizungu chao.
Anakuwa anaandika comment caption za ovyo ovyo, yani zinakera.
Huyu hapa anasema kwamba hivi hawa Coca-Cola si wa mdogo wako eti? Kwamba hivi hawa Coca-Cola si wa, kwamba sio wa mdogo wako eti kaka yake.
Sio wa mdogo wako. Coca-Cola ni kampuni?
Ana maana gani huyu sasa?
Au kwamba
hivi hawa Coca-Cola sio wa mdogo wake eti kaka yake.
Mdogo wako eti kaka.
Hatuelewi. Huyu mwingine anasema kwamba Romy Jons kama kanichangia, kwamba anasema kwamba kama kanichangia ada ya shule. Kwamba kama kanichangia ada ya shule ni kwamba yule anaandika Kiingereza Utanzania amewachangia ada ya shule wasomaji.
Kizungu. Kwamba wataelewa tu.
Kwa sababu kwamba Romy Jons wewe si umefunga wewe, unaingiaje kwenye Instagram?
Yeah, naye kwenye post yake walimwambia sana mambo kwamba wewe Romy Jons wewe sina hizo caption zako ziache, acha comment ovyo ovyo, si kama kweli mwezi Ramadhani, lakini mara moja moja.
Kumbe hadi Instagram utakiwi?
Ya, itakiwi yaani kama unafanya unaposti basi posti vitu ambavyo vinaendana na kitu kilichopo, kama ni mambo ya Ramadhani, mwezi Ramadhani, lakini kuja comment nini lazima kidogo watu watakuandama.
Sasa mbona bado kumbe ni watu wengi wataandamwa sasa.
Si useme mwanzoni mwanzoni hapa kidogo wanaendaga wanaisha moja moja, si leo si chungu cha 4 si cha 3.
Mwisho wa siku atakuja waache
Watakuja waache wote, watatulia, wana concentrate na mwezi Ramadhani.
Tena wataacha wote kweli?
Wanapungua. Kina Juma Lokole sasa hivi wanapost matangazo, lakini sio yale ule umbea wa kuchamba mtu kumwandama nini, hey, si ni nini kumekucha, hamna, sio mpunguzi.
Huyu hapa mwingine anasema kwamba Romy Jons, kwa nini hujasoma shule? So ungesoma hicho Kiingereza ungekielewa. Huyo ni Lamata bwana.
Okay.
Yule director yule.
Lamata.
Huyu mwingine anasema kwamba Romy Jons, ache upumbavu, kama uelewi kajambe mbele. Kwa sababu kwamba hasa we naye unataka kupata followers Romy Jons bwana. Kwa sababu kwamba Romy Jons eti umefunga au unajifanya unakula kisirisiri?
Kwa hiyo kuonekana tu hivi imekuwa ni kesi kwamba
Manake hii hapa pia kutoonekana Instagram labda kucomment unaepusha watu wasikutukane ukaja ukapanic.
Kapanic kwa sababu unajua Wakakutoa kwenye mfungo wako wakakaribia saumu yani.
wakakutoa kwenye fungo.
Kwa hiyo unajikuta umejishindisha njaa. Kwa hiyo inakuwa uwe makini. Unajitoa kwenye mitandao ya kijamii.
Usije ukashinda njaa.
Usije ukashinda njaa ukasema nimefunga kumbe umeshinda njaa. Kwa hiyo unajiweka mbali kidogo na mitandao, usifanye vitu ambavyo vitasababisha taharuki, watu watukane wafanyeje afu na mind.
Kweli.
Kwa ndo hivyo yani.
Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba oh, unasemaje Romy Jons na wakati wa msiba kule Wakalimani walitafutwa hukuwaona?
Kama ongea mambo ya Dodoma kule.
Okay. Mwingine anasema kwamba Romy Jons, tuchoke mara ngapi? Mimi nishabaki kusoma tu ma comment, lakini jumbe zake wala sijangaishi nazo.
Kwa hiyo anajua akishaangalia tu hivi ni kizungu anaachana, anaingia kwenye comment.
Kiingereza anaingia kwenye comment.
Walioelewa ni wanani. Hatari sana.
Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba Romy Jons mwenzako yuko Dubai, mwache aongee kizungu. Wewe ndoko Tanzania.
Kwani Dubai siku wanaongea na Kiswahili? Si niliona siku moja PSK alikuwa anatembea tembea na wadada fulani.
Asiwale ni wageni.
Wengi walikuwa wanaongea kwa sababu maana yake si unajua wanakuwa wanafahamu tu Kiswahili. Kule Dubai unajua kule ni Waarabu Arabu ni na Kiswahili si unajua ni Waarabu. Kwa hiyo lazima watakuwa wanaongea Kiswahili.
Baadhi.
Baadhi, sio wote.
Sio wote. Umeingia saa kwamba Romy Jons wewe inakuhusu nini? Wewe saa kwamba Romy Jons sikupingi kabisa, yani wametuchosha. Kwa saa kwamba Romy Jons wewe bro Romy ni kweli kabisa unachokiongea. Umeingia saa kwamba Romy Jons umenichekesha kinoma. Sasa kwamba Romy Jons mkalimani ahusike. Kwa saa kwamba Romy Jons kwani hujui kizungu wewe? Kwa saa kwamba Romy Jons jamani hujui Kiswahili sasa atafanyaje? Mwingine anasema kwamba anasemaje huyu? Anasema Romy Jons we jamaa mnafiki sana, kaa kila siku una shobo kwa Kajala. Mwingine anasema kwamba Romy Jons ungepunguza kidogo na wewe. Anasema kwamba siuende Dubai, mungeacha tu Kajala na mwanae Paula. Okay. Anamaanisha gani?
Ungeenda, ungemwacha uende Dubai.
Kwamba Romy Jons punguza kidogo, na wewe ukitaka siuende Dubai, mungemwacha tu Kajala na Paula, Kajala na mwanae Paula.
Mwanae Paula.
Sasa kwamba Romy Jons mna roho mbaya kweli kweli, mpaka shetani anawaogopa. Mbwa kweli kweli nyie. Alafu mnajiita Waislamu wakati mnajaribu kumchafua mwenzenu Harmonize.
Mbona kwa kesi kubwa sana wakati ni issue ndogo sana kaandika. Watu panic eh?
Bwana,
Watu wana makasiriko.
hizo ni baadhi ya comments za watu. Weka comment yako hapo chini, sitapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.